Fungua nami katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura yake ni ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wake wa 20. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ni ya 5 mstari wa 18 hadi 20. Kwa wale ambao wanapenda Kiingereza ni First Chronicles chapter 5 verse 18 to verse 20. Wacha tusome kwa pamoja kuanzia mstari wa 18. Biblia yangu inasema hivi: makabila ya Rubeni, Gadi na Manase na mashariki yalikuwa na wanajeshi shupavu wapatao 40 na of course 44,760 wenye ngao na mapango, wavuta pinde stadi vitani. Yani mstari wa 18 waelezea vile ambavyo walikuwa shupavu, walikuwa wako sawa, they were so experienced, walikuwa wanajua kazi yao. Na mstari wa 19, walipigana vita na makabila ya Wahajiri, Yeturi, Nafishi na Nodabu. Mstari wa 20, waliweka tumaini lao kwa Mungu na wakamwomba awasaidie, naye akaitikia ombi lao na kuwatia mikononi mwao Wahajiri pamoja na marafiki zao. Niruhusu tufike pale, mpendwa msikilizaji. Naam, unaposoma hivyo nasikia Victor ambao unasoma watu walienda kupigana, lakini kila ambacho kilikuja mawazoni mwangu niliposoma pale ni kwamba hao watu, Biblia inaongea kuhusu watu ambao wako so experienced, watu ambao wako na tajriba mbaya, watu ambao wameiva, kama sasa hivi tungesema wameiva. Unajua kabla curfew ianze, curfew ya hivi ile ambayo ilianza siku ya Ijumaa, tuliona picha zikienea kwenye mtandao za wale ambao ni wana GSU, wale ambao ni wanajeshi wetu wakifanya mazoezi, wakichapa press ups. Na ndiposa basi ukiangalia Friday kulikuwa kumedhoka, ilianza na moto, watu walinyoroshwa, wanatolewa kwa magari, wanachapwa. Jamaa walikuwa wako ready, wamefanya mazoezi, wamechapa press ups, kwa hivyo they were ready for anything. Na ndiposa basi yeyote ambaye alikuwa amechelewea nje, kwa sababu sheria ilisema, curfew ilisema ni saa 1 kuwa ndani ya nyumba. Yeyote kama ulikuwa ndani ya nyumba jirani, kaa hapo, ishi lala hapo, toka hapo kesho. Hivyo ndio mambo ilikuwa. Kwa hivyo watu kwa sababu walikuwa so much prepared, walikuwa wamefanya mazoezi, wako alert, wako sawa. Sisemi kwamba kile ambacho walifanya labda ni sawa si sawa, lakini siko kule. Kile ambacho nataka tupate kuelewa pale ni kwamba napoangalia kwa hawa ambao basi ni wanajeshi hao ambao walikuwa pale, Biblia inaongea kuhusiana na makabila haya ya Rubeni, Gadi na Manase ya mashariki yalikuwa na wanajeshi shupavu. Haya makabila yalikuwa wako sawa. Biblia ikisema yalikuwa wanajeshi shupavu, then ni shupavu. Naam, napoangalia pale maana inasema wapatao 44,760. Napoangalia kwanza walikuwa wengi, jambo la pili walikuwa so experienced, lakini napoendelea nikifika mstari wa 20, Biblia inasema hivi kwamba licha ya kuwa despite their expertise, despite everything that they walishikilia. Labda kuna mtu ambaye unanisikiliza unasema, Victor, I'm so much experienced in ABCD. Mimi nimesomea hii, niko na degree hapa, niko na PhD hapa, niko na hiki na kile. Yani despite whatever that you have, despite the education that you have, despite the experience that you have, umekaa katika kazi ambayo umefanya miaka 10, miaka 20, miaka 30. Unasema kwamba I have all that it takes kwa hii kazi, I have all that it takes kufanya hii kazi vizuri. Lakini wacha nikukumbushe jambo moja. Licha ya hao, Biblia inasema kwamba walikuwa na experience hiyo yote. Mstari wake wa 20 Biblia inasema hivi. Sikiza kwa makini. Mstari wa 20 Biblia inasema hivi kwamba waliweka tumaini lao kwa Mungu, na si hiyo itosha tu, na wakamwomba awasaidie. Experience yao waliona haitoshi, ila walifika mahali wakajua, ndio tuna ujuzi huu wote, tuna vifaa hivi vyote, tunajua kuvitumia vizuri. Unaweza ukawa na vifaa na hujui kutumia, lakini walikuwa na vifaa ambavyo wenyewe pia walijua kuvitumia vizuri. Lakini licha hayo yote wakamwomba Bwana, wakamwambia Jehova, tusaidie. Huenda mpendwa, nikawa natafakari tu katika maisha yetu, huenda tuna tajriba, tuna ile hali ambayo tunaona kwamba yes, hapa tumesomea vya kutosha, Lakini hiyo peke yake haitoshi, masomo haitoshi, bali tunahitaji tumwambie Bwana Mungu, tunakuhitaji katika swala hili. Mungu tusaidie katika vita hivi. Huenda tuko na wizara ya afya ambayo iko sawa sana katika taifa letu la Kenya, na ningependa kumpongeza waziri wa afya Mutahi Kagwe. Katika taifa letu anafanya kazi nzuri, lakini hali hiyo yeye peke yake hatoshi. Twamhitaji Mungu atusaidie. Licha kwamba tumetenga, unasikia tumetenga sijui maeneo mangapi, boarding schools tuweke, sijui watu wakigonjeka tuweke kule, watu waweke kule, sijui tuweke mpaka wapi na wapi. Licha kwamba tumejipanga vilivyo na kuweka mikakati yoyote, hiyo peke yake haitoshi. Twamhitaji Mungu katika taifa letu la Kenya. Kujipanga hakutoshi, masomo hayatoshi, lakini twamhitaji Mungu. Twahitaji Mungu atusaidie katika vita hivi dhidi ya COVID-19, dhidi ya Corona. Mpendwa msikilizaji, tunamhitaji Mungu. Ni wakati tumlilie Mungu, tumwambie Bwana, licha kwamba tuna madaktari wengi nchini Kenya, yes, ama ni wachache, whatever, kila ambacho na feel, lakini licha wale wapo ambao ni experience, licha usaidizi ambao tunapata kutoka katika mataifa mengine, lakini tunakuhitaji wewe Mungu. Zaidi ya yote tunakuhitaji Jehova, utuongoze, utuonekanie. Mpendwa msikilizaji, masomo yetu hayatatuwezesha. Kujificha kwa nyumba peke yake hakutatosha. Kufika mahali kufuata sheria ambazo serikali inatupa ni nzuri, tufuate sheria, kutii ni bora kuliko dhabihu. Lakini wacha nikwambie, licha hayo yote twamhitaji Mungu pia, maana ni Mungu aliye mwanzo na mwisho kila jambo. Hawa wanajeshi walikuwa so much experienced, walikuwa na uwezo wote. Curfew ama lockdown peke yake haitoshi, twamhitaji Mungu katika taifa la Kenya. Na ndiposa nashukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Alifika mahali akasema twahitaji Mungu, na akapanga siku ya maombi kwa ajili ya taifa. Mpendwa msikilizaji, twamhitaji Mungu. Wacha tuzidi kuomba, na najua kwamba tunapomwomba anatenda wema, atatusaidia. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo la kusumbua, sijui ni lipi ambalo la kuhangaisha asubuhi ya leo, lakini wacha tumkimbilie Mungu, tumwambie Bwana, licha haya yote twakuhitaji wewe, tuonekanie kwa taifa letu la Kenya na mambo yatakuwa sawa. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo natamani Bwana akutendee. Najua kwamba tunapomkimbilia Bwana, licha masomo yetu, licha wokovu, kuna wengine tunasema unajua niliokoka 30 years ago. Yes, niliokoka 30 years ago, but despite muda huo mrefu na Mungu, namhitaji Mungu zaidi. Nahitaji anisaidie katika hali hii ninayopitia. Si experience yangu, si kujua kwangu, si kujua kwetu, ni Mungu atakayetusaidia na kutuwezesha kwa hali yote. Kwa hivyo usikate tamaa, mwalike tu, alika tuwepo wa Mungu, alika Mungu atuongoze katika taifa, amuongoze rais wetu. Licha kwamba amekuwa kiongozi, hatamu ya kwanza amemaliza, katika hatamu ya pili, mpendwa msikilizaji, sio experience ya kwa uongozi, kwamba kuna advisors wazuri, ni Mungu ambaye tumhitaji ndiye atatuwezesha. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa wema wako, asante kwa wakati huu ambapo Bwana umetuwezesha kuona siku hii. Baba, naomba kwamba Mungu, si kwa experience yetu, si kwa akili zetu, bali ni kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, shika usukani, tuongoze katika hali zote, tuwezeshe katika njia zetu, maana hatuwezi pasipo wewe. Tuwezeshe Mfalme, maana ni wewe tu. Taifa la Kenya tuponye Baba, ataki hii ya Corona Bwana, COVID-19, tuomba kwamba Bwana tuponye, tukomboe Baba, waliokata tamaa watie moyo Baba, kama Gideon ulivyomtia moyo kwamba yeye ni mighty man of valor. Bwana, wengine ambao tumekosa ujasiri, ila Bwana umeweka nguvu kuu ndani mwetu. Bwana, tutie nguvu tukapata kusonga mbele na safari ya wokovu. Asante Yesu, maana unaponya taifa letu na unaturejesha katika njia zako, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuwa pamoja nami.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Ni ombi langu kwamba Mungu atazidi kutenda wema katika kila jambo na katika hali zote.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM.
Wacha tumtazamie yeye na atatenda wema. Kwa hivyo katika kila jambo zidi kuomba na utapata ushindi wa Bwana. Na kumbuka kusubscribe kwa channel yangu Victor Mandala, ili tuzidi kutiana moyo, ili tukinapo upload mahubiri yoyote uwe wa kwanza kuyapata. Kwa hivyo enda pale subscribe kwa hapo kando, subscribe, alafu kuna kabel hapo juu, click kwa hiyo kengele na moja kwa moja utakuwa unatumiwa email wakati wowote tunapo upload mahubiri. Mungu akutende wema. Shalom, I love you all, will be fine in Jesus name. Amen.